Hii pia ni wajuze ndugu zangu, mkijua sasa hivi jua kumekuwa kuna hizi habari za transfer. Watu wamekuwa sasa hivi kila mtu anapenda sana hizi. Wenyewe inaitwa nini? Inaitwa tetesi. Tetesi. Sasa hii tunakata utepe wa tetesi kwa sababu kuna mchezaji tumemwona hapa alikuwa kwa mpinzani, katoka kwa mpinzani kaenda kwa timu bora ya tatu, alikuwa timu kubwa ya tatu katika nchi yetu. Na usajili wake ulikuwa kidogo kwa kasi wa vurugu vurugu hapa, ulizua sana mijadala usajili wake. Ilikuwa msimu uliopita ule. Sasa kuna tetesi watu wamezivumisha kwamba anaweza akaenda kwa wapinzani wengine.
Eh?
Tetesi yani kwa wapinzani.
Wengine.
Sasa alikuwa kwa wapinzani.
Ah.
Wale wazee wa dabi wale.
Ndio.
Alikuwa upande mmoja kwa wazee wa dabi. Na mpaka kuondoka kwake kulikuwa kwa kishindo, ikabidi mpaka watu waingilie kati bana, kaeni mzungumze ili mambo yaishe.
Do.
Sasa kuna tetesi hapa anaweza kaenda kwa wapinzani wengine, ndio watu ni wengi juu tetesi zao ni hizo. Yani kama anaweza akatoka pale wakampeleka kule.
Ah.
Sasa wasichokijua watu bwana, hizi za ndani kabisa. Mkataba ule mchezaji bwana wa mauziano baina ile giant mmoja ambaye ilikuwa ndio alikuwepo mchezaji na ugiant wa tatu. Mkataba ulikuwa unazungumza kwamba endapo wakitaka kumuuza kwenye klabu ya humu ndani humu, basi wao wanatakiwa wapate shilingi bilioni 1.
Mhm. Ah ah.
Kipindi
Wapi sasa, yani wale kule.
yani huyu giant wa kwanza huyu, sio mchezaji alikuwa mchezaji wake, ikatokea tafaran time.
Yule giant alomtoa mara ya kwanza. Eh. Ehe. Hakumuuza ama alimuuza?
Sasa alimuuza.
Alimuuza, ehe.
Alimuuza.
Ehe.
Sasa kipengele walichekewa wale mnunua.
Ehe.
Sababu wanao walikuwa na hofu.
Ah, kumbe kuna kipengele pia.
Wenyewe walikuwa na hofu kwamba huenda ikawa mchezaji ani
Ah. Anapita tu, anazunguka daraja ndio.
daraja akaenda
Maana yake sasa kwa unachokizungumza hata mauziano yao hayakuwa kwenye bei walioitaka wao. Yaani kwamba ni
Ah,
haikuwa bei ile.
kutokana na kwamba
ilikuwa kwa ajili ya mustakabali wa baadaye.
Mustaka haikuwa bei ile sababu waliambiwa kaeni miamali.
Ah.
Unajua kuna kauli ikizungumzwa, kuna mtu kuna kauli akitoa hiyo haihitaji chochote hiyo.
Ndio.
yaani tafuteni suluhisho.
Yaani mmefanya haraka haraka, mmefanya haraka haraka shughuli fanyaje? Iishe.
Malize.
Yaani hiyo hata kama hiyo kwa jelo kwa buku jelo, yani mradi tu jambo fanyaje? Sasa hofu yao akasema sisi hatuamini kama nyinyi mlikuwa mnamtaka kweli mchezaji. Hatuamini kama nyinyi mlikuwa mnamtaka. Kwa jinsi mambo yalivyokuwa hapo mchezaji tuna mashaka. Sasa mashaka yao ndio akaweka kipengele. Mnasema mnamchukua kwa miaka mingapi? Mitatu. Ndani ya miaka mitatu ikitokea mnataka kumuuza mchezaji, basi asiuzwe ndani ya hii nchi.
Ah, makubaliano magumu hivi.
Sasa unajua wale akawi. Ukasikia ndege kadondoka kule. Ukaenda kule tu matusi. Akidondoka kule sitoka balaa, wako na haiwezekani. Sasa cha kufanya hapa sisi tunachotaka kwamba huyu mchezaji ikitokea mnataka kumuuza humu ndani, sisi tutadai bilioni.
Eh bwana Kwa hiyo iko kwenye maandishi hiyo.
Yani tutadai nyinyi bilioni. Sasa labda wasizingatie tu wao wahusika. Tena hiyo bilioni yenyewe imesema ndani ya kipindi hiki, nifahamu vizuri, ndani ya mkataba wake na ile klabu yake mpya. Si umenielewa?
Ah. Sasa wewe ukiwaona hawa watu wanaomiliki sasa hivi hawana uwezo wa kutoa bilioni.
Yaani watu bilioni wape nani leo?
Ah, ah, ah.
Nani hawezi kufanya sababu exact.
Bilioni?
Hawezi kufanya.
Hawawezi.
Kwa sababu ilisha
Bilioni itoke.
Eh?
Unajua kuwa nayo na kuitoa kumpa mtu ni vitu tofauti.
hoja bilioni.
Jamani, huko anapoenda hakuna mahaba.
Uko unapokwenda unaweza kutoa bilioni.
Hakuna mahaba. Hakuna mahaba.
Uko unapokwenda
Haiwezi kapigwa kolabo.
hawezi kupiga collab. Yaani toa jelo, mimi nitoe jelo.
Wewe bwana wewe. Mimi najua anaitoa, anaweza kutoa hiyo.
Hawawezi.
Kuna mtu anatoa hiyo.
Kwa sababu washakufanyiwa mara kwanza kitonga pia walipata. Waliambiwa toe Verosa tu basi.
Ah ah.
Mpeni Verosa tu huyo.
Verosa nyekundu.
Ndo akampa Verosa.
We sema we unamsemea au unawasemea? Unajua hapa katikati kuna mchezaji alikuwa anamtaka. Unajua tu boss kaka angalia mechi kaona kuna mchezaji mbona nimempenda. Afu anaangalia mashindano makubwa.
Makubwa.
AFCON. Mbona nimempenda. Mnombeni mnifuatilie yule. Akipatikana nataka nimchukue tu nimgawe zawadi kwa yoyote hapa. Yaani sio aje kwangu. Nataka nimtoe zawadi kwa yoyote nitakayejisikia nikimpata.
Na sio yoyote. Yaani sio rafiki yoyote wale wana yoyote. Yaani wale wenyewe. Yaani hapo juu hapa kuna timu inapambana na timu mbili.
Isipo yes.
Hii bwana hii.
Yes, iko hivyo. Yes, iko hivyo. Believe, yani naamini. Maana timu hizo?
Mbili.
Kuna timu maana timu mbili. Sasa mtajua timu gani?
Ni ipi?
Fuatilia kwa sababu hata kwenye masuala ya attacking, yani kwenye kuataki sana. Hiyo ndio inatakiwa sana. Yaani hiyo ndio inatakiwa kweli yani.
Kuna mashabiki wa mkopo.
Wapo.
Do.
Onga hata kwenye kufungwa naambiwa ukifungwa na hawa inayumi kama akifungwa na hawa.
Momo.
Sasa Al-Habibi wameambiwa kabisa ikitokea pale tunataka tumuuze huyu mtu bilioni 1 tunadai.
Da.
Yes, no doubt. Kwa hiyo sasa na wale ukiangalia hani plan hiyo hawana. Plan hiyo hawana. Labda sasa mkataba ukielekea kwenda Alijojo.
Haipo.
Kwa sababu ndo kwanza kutumikia mwaka wa kwanza.
Maana nataka kujua hiki kipengele lazima kiwe kina expire yani.
Yaani ukisha mkataba huu wa miaka mitatu shughuli nayo imeisha.
Shughuli imeisha. Unajua walipiga hesabu zao baada ya miaka mitatu.
Mitatu itakuwa tena shughuli nayo imeisha.
Ila inawezekana bado.
Lakini inawezekana sababu si bado mdogo. Afu jua sasa hivi kimangano wazidi kwenda ku sasa hivi ndo anakuwa jua.
Tena kule inawezekana watakuwa wameiva. Kule inawezekana atakuwa ameiva.
Ila watamweza jua.
Watu wataki kuuziana silaha tu.
Hivi unajua mkataba wake, lakini unajua ule mkataba wake akifunga goli 10, yani kwa goli 10 kila mwaka akipata kila msimu milioni 20 bonus.
Washapata au bado?
Kashapata.
Tayari.
Mshapata.
Sasa na hiyo 10 ina maana akiongeza 10 lingine tena.
Yaani mkataba si milioni 390 miaka hiyo mitatu. Mitatu 90.
Leo mama kumwaga mai.
Sasa hapa akutoja mtu.
Kuna nini tena? Kama kamani.
Mshahara milioni 16. 360. Mama kapewa kazi. Na mdogo mtu kapewa, familia nzima imepewa kazi.
Hii mpya hii exclusive.
Mama akaambiwa mshahara wako bei gani? Wewe mimi nilikuwa nakaa tu bandarini pale. Akapigwa 3. Mshahara kukaa tu bandarini kapigwa 3.
18 hii tunaendelea.
Hiyo 18 hiyo. Alafu hiyo umestanyia hiyo haupewi siku mpaka mwisho wa mwezi.
Dogo mtu
Kati mwisho.
Unachukua. Bwana nane nane.
Nani kati 8 mwisho 8.
Hiki
Yaani umeona hiyo? Alafu kila kipiga goli 10, goli 10 zikifika milioni 20 unaingiziwa kwenye akaunti.
sasa wewe unataka awe mkataa pepo? Yaani unataka ende wapi?
Afu uje tena yeye
420 pa ya mwanzo kashavuta, sasa anatafuta ya pili kwa
ya pili eti uje na hali yako mbaya, eti ukamchukue na hali yako mbaya
Basi manake
Haiwezekani bwana.
ukampe mateso.
Itakuwa mtu wa ajabu
Basi
atakuja kuua mtu.
sana.
akale ugali na sukari.
Yeye mwenyewe kukubali. Hata ingekuwa mimi ningeshika geti lile eti la Chamanzi.
Wewe.
Bwana.
Wewe.
Sports Arena.